Mara ya mwisho tulipiga story na D Voice akasema anakukubali sana kimapenzi. Ni yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Na akija kuconfess hisia zake kwako, upo tayari kutoka na D Voice?
Si nimekwambia tayari nipo kwenye mahusiano.
Ah, sasa si hujaolewa, ni mahusiano tu.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi. Ili tumbo la Yammi, mkitaka kuliona, subiri, leta mic.
Macho.
Mkitaka kuona tumbo la Yammi ni kesho. Yammi.
Naam.
Hivi ngoja, okay. In good, unajua kuna vitu vingine tuulizane in good. Hawa watu wanakuuliza vitu virahisi sana.
Naam.
Bwana wako jina lake ulisema linaanzia na M, ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie, niseme ukweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yammi, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia. Yammi, unampenda Mbosso? Hapa hapa. Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Ageukia kama.
Kamera.
Yammi, unampenda Mbosso?
Penda.
Kweli?
Nampenda Mbosso.
Ah, ngoja ngono. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako?
Basi. Toka na nani mtu akona ni mpenzi wako, mtu atampenda mtu sio mpenzi wake. Mbosso hawezi kuwa mama yake na Yammi.
Yeah.
Jamani, huyu ni shemeji yangu kwa Mbosso.
Yammi, tumalizie la mwisho basi. Okay.
Na nyie mnakuwa na utabia moja ya kutaka kumtengeneza mtu mwharibu mahusiano.
Sasa.
Mwacheni Mbosso.
D Voice alisema anampenda.
Hana mke. D Voice na Mbosso. Mbosso ni mkubwa kwa D Voice. D Voice atulie, ni bwana mdogo. Mwacheni Yammi atulie sehemu sahihi. Mama, ushaongea nao umemaliza?
Naam.
Tunamalizia tu la mwisho.
Wewe ni shemeji yangu.
Nataka tufahamu Mbosso ni mtu wa namna gani hasa kwako?
Ah, sasa yeye atamjua ni mpya naye mpenzi mpya naye tokea.
Element kwenye party ya msanii Abigail Chams kwenye red carpet tuko na Yammi. Mambo?
Poa.
Tuko vizuri.
Yeah.
Bana, event inazungumzia nyashi. Nataka nifahamu kwanza uelewa wako kuhusu nyashi, ukisikia kitu gani kinakujia?
Kuhusu nyashi nadhani ni makalio.
Angalia.
Yeah. Yeah.
Kwa nini mpaka tunaanza kuitungia nyimbo hii?
Ndo
Nyashi.
ni msemo ambao umekuwa umetrendi, nadhani ndo sababu.
Sasa by the way, umependeza sana.
Asante, shukran.
Nataka nifahamu juu mpaka chini kwa leo hapa, kitovu nje, mafuta mengi sana. Imekukosti kama kiasi gani hivi?
Bei rahisi.
Kama shilingi ngapi?
Bei rahisi sana.
Glasi za kwenda
Kama milioni 5.
milioni 5. Wow. Yaani siku hizi kama unajitupia sana eh?
Thank you.
Oh, okay sawa. Nataka nifahamu kwanza ukaribu wako wewe na Abby uko vipi hasa? Nimekuwa nikiona wasanii wa kike kusupport imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini kwa upande wako umekuja kumsupport msanii mwenzako wa kike na nini? Tuanza tupate kwanza ile courage na nini, ukaribu wako na nini, ikoje?
Yeah, ukaribu wetu uko kawaida kama wasanii wa kike, tunasapotiana kama hivyo unaona nimekuja hapa kwenye jambo lake. Kwa hata mimi nikiona jambo langu inshallah atakuja. Yeah, kwa nipo tunasapotiana kama wanawake, kama wadada, kama wasichana kwenye muziki. Yeah.
Yammi, leo umekuja na gari yako mwenyewe?
Yeah.
Mbona umechukua muda sana kujibu?
Au ya mkopo.
Ya kwangu nimekuja nayo.
Na natamani kujua utofauti kati ya mara ya kwanza wakati unatumia gari ofisi inayokuandalia na leo umekuja na gari yako mwenyewe, wenyewe wanasema gari ya ndoto yako.
Najisikia furaha na kuwa na amani zaidi, nipo na gari yangu mwenyewe, napita sehemu ninayojisikia. Yeah.
Hiyo ndo gari ambayo ulikuwa unaipenda sana au kuna nyingine ambayo unaipenda zaidi?
Kuna nyingine ninaipenda zaidi.
Ambayo ni ipi?
Hiyo ni kama tu kianzio, unajua mambo taratibu taratibu.
So ni ipi ambayo unatamani kuimiliki, yani gari ya ndoto yako?
Range.
Range. Okay. Yammi, watu wanasema sana kuhusiana na kitovu chako. Hivi ukikutana na mtu anasema, ah, yule Yammi bana anaonyesha sana kitovu yule, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vyovyote. Najisikia tu kawaida, nishazoea.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwako kuonyesha kitovu sana kwenye mavazi yako?
Yeah, somehow ilikuwa inanichukua, yani nilikuwa kidogo sichukulii poa, lakini baada ya kupata ushauri
Nani alikushauri?
bosi wangu Nandy.
Nandy huyo? Watu wanasema mbona yeye avae hivi, wewe ndo unavaa hivi?
Sasa mimi na Nandy ni vitu viwili tofauti. Tayari yeye ni hayupo kwenye age ambayo nipo mimi, labda naweza kusema hivyo. Kwa kila mtu.
Okay.
Lakini naye kwa kipindi chake nadhani alivaa kama ninavyovaa mimi sasa hivi.
Okay. Na sasa hivi unakuwa uncomfortable usipoachia kitovu chako nje?
No, siwezi Uncomfortable, nakuwa kawaida tu, hata nikiachia na nisipoachia nakuwa kawaida.
Okay. Are you dating someone?
Yes.
Ni msanii?
Yes.
Mtu maarufu?
Yes.
Ni Mbosso? Geukia huku basi. Geukia huku watu wakuone.
Nitajibu siku nyingine inshallah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.